List. Nakwambia siku yenye mtu alikufa haiko ndio siku wanapangaka, haiko ndio siku yenye anakuwa kabisa balipanga akufe. Kama maroho zinataka uwa mtu kudunia, haiko siku yenye alikufa ndio zinakia mkamata. Zinakuwa zishaka discussion juu yake mu ulimwengu wa roho na ule mtu alio. Ainjo mtu anaweza participer ku conversation ya esprit zenye hazina kikao mwa hii dunia. Ni kupitia prière. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hutaki kukufa mwakati yenye hauamriwa kukufa, unatakiwa ujifundishe kukamata banaitaka raba, uende jivuta jina yako ivute wapi? Tunajua mwanaume mmoja jina yake Hezekia mwenye alijivuta. Mungu anatuma nabii Isaya, uende ambie Hezekia atengeneze maneno ya nyumba yake juu kukufa atafanya nini? Atakufa. Lakini Hezekia alifanya, akasema hakika Mungu sadaka zangu ni hizi hizi hizi, kumbuka amenifaa. Mungu akamvuta kujina la kukufa, benye batakufa akamtia mwenye bangali hai kumaliza miaka kama 10 na ngapi. Make inawezekana uko kwako mekesho ndio bako na ndaba atakuvuna. Kama uliomba bie leo batakia kuvuna banakuta jina lako haiko tena mwa wanadamu. Haleluya. Sasa wanakia huwa wanasema tunakia huwa sasa fulani wanakia mwenyewe wanasema wanakuta hakuna mtoto wa vile mwalishazaliwa. Bwana wa vile hayakuwaka, jina ya vile hayakuwaka. Kumbe uko tu dunia unalala hata. Na sasa Mungu na ndoto uko nakula mama manani, mafene mundoto. Mimi mwenye anakia kukula ile siku anakuta au kwake na ukuzaliwa mwanadamu. Ulikimbilia wapi? Uko mabawa nani? Sasa tusomee kwanza hii andiko, itakuwa ya baraka sana, kila mtu asikie hii andiko. Yesu alikufa akahukumu wanadamu na dunia na shetani pia. Akama iko Yohane sura 10 na nataka kutusomea ile andiko.
Yohana 12 na mstari wake wa 31.
Yes.
Neno la Mungu linasema hivi: Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Ndiyo.
Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Amen.
Sasa mkuu wa ulimwengu huu atafanya nini? Atatupwa. Yesu iko na viongea, iko naongea kisa anatenda kufa juu, anatenda kufa. Pale iko nenda msiku zake za kufanya za kukufa, iko naambia mitume wake kwa mkuu wa ulimwengu hii anatafuta tupwa nje ya ulimwengu. Mnajua mfalme wa kwanza mwenye ashakazikiwa ama tajiri wa kwanza mashazikiwa nje ya kaburi yako nani nani? Tajiri wa kwanza mashazikiwa nje ya kaburi yako nani nani? Kaburi yake ikisha wanamzika nje yayo. Mzoga yake inabakia nje, inaonekana inazarauliwa na mataifa. Ni shetani. Shetani hatuwezi muita mfalme tu, hayawahi kuwa mfalme. Lakini anajiita kama vile mfalme wa nani? Wa Tiro, mfalme wa Tiro mwenye anapatiaka watu wote wanafahamu uchuruzi power ya kutawala juu ya mataifa. Na waambia shie wote gisi tuko hapa, tuko natembea kulingana gisi wanaume 10 waliamua tunayetembea.